Wenye kuondoka duniani, alahbabu fillah, sisi wanadamu ni ajabu, moja kwa moja hutoa ripoti baada ya kufa mtu, hatumcheleweshi, hatungojei azikwe, moja kwa moja, masha Allah, alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu mwema sana, maskini msikitini alikuwa hakosekani, maskini ukimwona yafurahi na watu. Na vile vile ikiwa ni mkorofi hawakucheleweshi, hatumhurumii mtu. Mashallah, mkorofi alikuwa, mashallah, marhumu huyo, subhanallah, watu wamepumzika na shida zake. Alikuwa akinyang'anya, alikuwa akifanya, akijiona kibri, na kumbe leo mwangalie hali yake. Sasa muhimu kujiuliza, wewe utakapoondoka, swala hizi mbili watu watakutaja vipi? Watakutaja kwamba ulikuwa ni mwema ama utatajwa kwa ulikuwa ni mwovu? Ikiwa umetajwa kwamba ni mwema, abshir bil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeneza lapitishwa, watu wametoa ushahidi kwamba alikuwa ni mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Lingine likipitishwa, watu wametoa ushahidi kwamba ni mkorofi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Alipoulizwa nini wajabat ya Rasulullah, akaambia nyinyi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ardhi yake, yule mumetoa ushahidi alikuwa ni mtu mwema, basi wajabat lahul janna, huyo ni mtu wa peponi. Nyinyi ni mashahidi wa Allah. Na yule naye mmetoa ushahidi ni mtu mwovu, wajabat lahu nar, huyo ni mtu wa motoni. Hasa mimi na wewe ndugu zanguni, tunapokufa kesho, tukifa, ripoti gani itatolewa kwenye ndimi za watu? Kabla hujafika hapo, ikiwa kuna mambo rakibisha, rakibisha, omba msamaha, jirakibishe, upate watu watoe ushahidi mzuri kwenye kuondoka kwako. Ayuha alahbabu fillah.